Naam, habari za saa hizi wapendwa ndugu jamaa na marafiki wa Babu Bidabida Online TV. Leo hii nimekuja tena na episode 2 ya maajabu ama tiba ya magonjwa ya kina mama na dalili zake ambazo za kujiepusha nazo. Hebu tuangalie jinsi gani ya kuziba kwa mirija ya uzazi. Leo tutadiskasi na utajifunza tiba hiyo na utajua dalili na vyanzo ambavyo vinavyosababisha mtu kuziba kwa mirija ya uzazi. Kama wewe ni wa kwanza kupata masomo yangu na kuangalia video hii, usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichopo chini ya video yako hii, mkono wa kulia limeandikwa subscribe channel hii. Baadaye utabonyeza kikengele kitakachojitokeza. Asante. Pia usisahau ku like na kucomment, kutoa maoni yako kama jinsi gani ulivyopenda somo ama haujapenda ama nini tuongeze ama tudiscuss nini. Kama unahitaji tumalizie somo hili basi utaacha comment yako. Najaribu kushare kwa marafiki zako kwenye magrupu mbalimbali ili mradi twende sawa kabisa. Usisahau kushare na kusubscribe channel hii. Sasa kuziba kwa mirija ya uzazi. Tatizo hili la kuziba kwa mirija ya mayai ama mayai ya uzazi au mirija ya kupitishia mayai ya mwanamke ni mojawapo ya sababu kubwa za ugumba kwa mwanamke, ambapo mwanamke anakosa uwezo wa kuzaa kabisa. Mirija inapoziba, yai linashindwa kukutana na mbegu za mwanaume na kutungisha ujauzito. Matatizo ya ugumba kwa mwanamke yana vyanzo vingi, lakini kuziba kwa mirija ni tatizo kubwa ambalo huathiri mwanamke wengi ama wanawake wengi sana wenye tatizo hili. Aina ya uzibaji wa mirija. Kwa mujibu wa utafiti ambao umeshawahi kufanyika, kwa 20% ya tatizo la ugumba kwa mwanamke ama wanawake husababishwa na tatizo la mirija ya uzazi. Mirija inaweza kuziba upande wa mwisho jirani na vifuko vya mayai, na hii hususani zaidi na hali ya uvimbe ama kuvimba mirija. Chanzo cha tatizo hili la mirija kuvimba husababishwa na maambukizi ya Chlamydia trachomatis. Mwanamke mwenye tatizo hili la kuvimba mirija au mirija kujaa huwa na maumivu upande wa kulia au kushoto au upande zote mbili chini ya tumbo, na hupata maumivu baada ya tendo la ndoa, na huwa hasikii ama hashiki ujauzito wowote wala kusikia ladha ya tendo la ndoa zaidi ya maumivu. Tunaposema ugumba, maana yake unatafuta ujauzito ndani ya mwaka mmoja bila ya mafanikio yoyote. Hii ndiyo maana ya ugumba. Aina ya pili ya uzibaji wa mirija ya uzazi ni kushikamana hiyo mirija ama kushikana hiyo mirija. Hali hii huitwa kitaalamu pelvic adhesion. Tatizo hili linasababishwa na jamii hiyo hiyo ya vimelea ambavyo tumeshaviona hapo awali. Tatizo hili huwa sio kali na mara chache mgonjwa huwa lalamika maumivu. Kushikamana huku ni hali ya makovu ndani ya nje na mfumo wa uzazi wake. Upande wa vidole kushika mayai hujikunja, ina maana, na wakati mwingine mrija wenyewe hukamatana na viungo vingine jirani. Hivyo huzuia yai kupenya na kusafiri kwenye mirija hiyo mpaka kufikia hali ya kutokutungisha mimba. Wakati mwingine katika tatizo hili pia mrija unaweza kuwa wazi na kuruhusu yai kupenya. Mirija inaweza kuziba sehemu ya kati, na hii inaweza kusababishwa na operation ya kufunga kizazi. Mirija inaweza kuziba upande wa juu karibu na mfumo wa uzazi, na chanzo kikuu ni maambukizi ndani ya kizazi, hasa baada ya kutoa au kuharibikiwa na ujauzito. Mirija inaweza kuziba kwa bahati mbaya baada ya upasuaji wa uzazi au kuondoa uvimbe kwenye kizazi. Chanzo cha tatizo hili cha mirija kuziba ni maambukizi ndani ya kizazi au maambukizi ya viungo vya uzazi, pelvic inflammatory diseases, au kwa kifupi ni PID. Ugonjwa huu wa PID sio mzuri kabisa.
Kwani kwa utafiti unaoonyesha kwa 12% ya wanawake wanapopata ugumba kwa kuziba mirija wameugua PID na kutibiwa na kupona mara moja. Waliougua PID zaidi ya mara tatu wana 53% za kupata tatizo hili la kuziba mirija ya uzazi. Dalili za ugonjwa huu wa PID ni maumivu ya tumbo chini ya kitovu mara kwa mara, kutokwa uchafu ukeni, aidha ukiwa na harufu au muwasho mkali, maumivu wakati wa tendo la ndoa na siku za hedhi kuvurugika. Maambukizi ndani ya tabaka la ndani la kizazi pia huchangia na dalili zake zinazofanana na zile za PID. Maambukizi pia unaweza kuyapata baada ya kujifungua au endapo tu utakuwa na ugonjwa wa kidole tumbo. Mirija pia inaweza kukatwa sio tu kwa kufunga uzazi, lakini hata endapo mimba itatunga na kukua kwenye mrija. Hebu tujiulize, ama tutajua nini cha kufanya kama tatizo hili unalo? Tatizo hili la kuziba mirija ya mayai huchunguzwa kwa kina ili kujua aina ya kuzibaji wake na hatua za yani niseme kuwa hatua za kuchukua. Vipimo kama tulivyoviona katika toleo ama somo lililopita la lile episode 1, magonjwa ya kina mama na tiba zake za asili. Sawa sawa, eh? Na ili toleo lililopita kama wewe hukuliona, basi jaribu kubonyeza hapo lilipoandikwa Babu Bidabida Online TV, utabonyeza na utaenda kwenye masomo yangu mengi na utaona episode 1. Mfano kipimo cha HSG ambacho dawa hii huingizwa katika kizazi cha kupiga picha. Kipimo hiki yani niseme kuwa hakizibui mirija, bali kinaonyesha jinsi gani mrija ulivyo, kama una uvimbe aidha hauna uvimbe. Kipimo cha ultrasound au sonography huonyesha mrija kwa nje kama una uvimbe au hauna uvimbe au una kasoro zozote zile, aidha umevimba au la. Laparoscope na vinginevyo ambavyo daktari yeye mwenyewe ataona vinafaa kwa ajili ya kuvitumia. Baada ya hapo tiba sahihi itafanyika kama ni kuzibua au upasuaji. Hiyo ni kazi ya mganga. Endapo mirija itazibuliwa na ikaziba tena, basi uwezekano wa kuizibua huwa ni mdogo na ushauriwa ni upandikizaji au IVF. Ni vema uwahi katika hospitali ya mkoa ama hospitali kubwa, yani ukutane na daktari sahihi ama ufike kwa wataalamu mbalimbali wa matatizo ya uzazi na uchunguzi wake wa kina na tiba mbadala. Mzunguko wa hedhi ni mzunguko wa kila mwezi ambao mwanamke huupata, hali ambayo huleta kutokwa na damu kutokana na mimba kutotungwa. Kwa hali ya kawaida hedhi ya kwanza hutolewa katika umri wa miaka 12 mpaka 13 na kuendelea, na hutokea pale ambapo tishu za ukuta wa mji wa mimba zinapotoboka na kutoa damu ukeni. Tumbo la hedhi au maumivu wakati wa hedhi, kitaalamu dysmenorrhea, ni maumivu yanayojitokeza sehemu za chini na tumbo au kiunoni wakati mwanamke anapoanza kupata siku zake au kabla ya hapo. Maumivu ya tumbo wakati wa hedhi huanza pale mayai yanapotoka katika mirija na kupeleka ama kuteremka chini ya mirija hiyo wakati wa ovulation. Maumivu ya tumbo. Tunaingia kwenye kipengele cha maumivu ya tumbo. Maumivu ya tumbo la hedhi yapo ya aina mbili ama tatu. Aina ya kwanza ni maumivu yasiyokuwa ya sababu zozote za kimsingi za kitiba. Katika aina hii maumivu ni kawaida na huhusishwa sehemu ya chini ya tumbo ya kiuno. Aina ya pili ni yale maumivu yanayojihusisha na maumivu yanayosababishwa na sababu nyinginezo katika kitiba, kama vile matatizo ya kizazi, ugonjwa wa nyonga, PID na matatizo katika mirija ya mayai.
Magonjwa pia husababishwa mwanamke husikia maumivu ya tumbo la hedhi. Miongoni mwa magonjwa hayo ni endometriosis. Hii ni hali ambayo seli za ndani ya mfuko wa uzazi huanza kutoka nje ya mfuko hilo ama ya fuko hilo au hata sehemu nyinginezo. Je, tutafanya vipi kama wewe dalili zote hizi unazo na utajitibu vipi? Fika kwa hospitali yoyote iliyo karibu na wewe, ama njoo na kwa Babu Bidabida ambaye atakutibu tatizo lako, ama shirikiana na mimi. Tiba hii hapa naitoa kwa mimea na mitishamba ambayo hii ni rahisi zaidi na utaweza kujitibu zaidi na zaidi. Leo tutaangalia maajabu ya papai, maajabu ya nanasi, maajabu ya tangawizi na maajabu ya ndizi kwenye kutibu tatizo hili. Sawa sawa, eh? Tuanze na papai. Papai bichi lililokomaa husaidia kupunguza maumivu ya hedhi. Unashauriwa kulila mara kwa mara. Sawa sawa, eh? Na unashauriwa kula mboga za majani pia ni msaada mkubwa kwa kupunguza maumivu ya tumbo la hedhi. Maajabu ya nanasi. Hili ni miongoni katika matunda yenye uwezo wa kupunguza maumivu hayo yatokanayo na mzunguko wa hedhi. Hii ni kutokana na tunda hili kuwa na virutubisho vyenye uwezo wa kuifanya misuli yako ya sehemu za siri za kike kuwa huru na hivyo kupunguza uwezekano wa maumivu makali. Tuangalie maajabu na tiba kwa kupitia tangawizi. Pia unashauriwa kunywa tangawizi kila siku mara mbili, wiki moja kabla ya kupata mzunguko wako. Pia maji yani inahitajika uwe unakunywa maji ya kutosha kipindi cha mzunguko wako, kwani hali hii ni inasaidia sana kupunguza kiwango cha maumivu. Tuangalie tiba ya mwisho ambayo ni ndizi. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa umuhimu wa matunda, nadhani utakuwa umewahi kusikia kuhusu umuhimu wa ndizi. Hata kwa wanamichezo imekuwa ikiwasaidia kurekebisha misuli na kuondoa tatizo la kukaza kwa misuli mara baada ya kumaliza mazoezi yao. Hivyo basi tunda hili pia huweza kuwasaidia wanawake ambao wanaopatwa na maumivu makali wakati wa hedhi na kupunguza au kuondoa hali hiyo kabisa. Pamoja na kueleza huko kote kuwa matunda ya sawa yanaweza kukupunguza maumivu kadha wa kiza, lakini ni vyema kuwa ni mfuatiliaji wa kula matunda haya. Yanapaswa kuliwa angalau siku mbili au moja kabla ya kuingia katika mzunguko wako wa hedhi, ili mradi kupata matokeo mazuri. Na Mwenyezi Mungu akijalia, somo la mwisho kabisa episode 3 tutaweza kuangalia ugonjwa wa PID ni nini. PID, nikisema PID ni ugonjwa wa maambukizi yatokanayo ama yanayotokea katika via vya uzazi wa mwanamke ambapo huhusisha maambukizi katika shingo ya kizazi. Tutakuja kujifunza na vyanzo vya nishati, vyanzo vyake vya PID ni nini na dalili zake, utamjuaje mgonjwa ambaye aliugua PID, pamoja na namna ya kujiepusha na PID. Pia vile vile tutakuja kuangalia tiba ya PID na dawa ya kutungisha mimba kwa mama asiyewahi kushika mimba ama ya ugumba, basi utashika ujauzito kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kupitia dawa hiyo. Ewe mama, ewe baba, basi fuatilia dawa hii na somo hili, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi zaidi na zaidi. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu. Ni mimi hapa Babu Bidabida Online TV, napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Fika njia panda ya Kitunda, tuko Buza Road hapa sehemu moja inapoitwa Nyabantu Kawosh ilipokuwa Gaddafi zamani. Tumekabiliana kabisa na mkabara wa barabara road hii. Ukifika uliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida, basi utaletwa mpaka ofisini kwangu. Tunatibu maradhi mbalimbali na pia vile vile tunatoa ushauri kwa watu wenye maradhi mbalimbali na madua mbalimbali ambao wenye kuhitaji na waliokuwa mbali, basi unaweza ukanitafuta Babu Bidabida kwa namba za simu 0692 00 83 83. Namba hizi ni za ofisi na Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Piga muda wote, na ukiona hujapokelewa basi jua nina kazi, jaribu tena na tena, lakini niko take care kwa kukusikiliza wewe.
Fika WhatsApp, Imo napatikana, Facebook napatikana Babu Bidabida au Othman Khan TV. Pia usikose YouTube channel yangu mpya ambayo inaitwa Othman Khan TV. Pia vile vile nimeanzisha grupu la malipo ambalo utalipia shilingi 5,000 na kila baada ya mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000 ili mradi uweze kujifunza tiba mbalimbali. Nitafute na tunatuma dawa ndani na nje ya Tanzania. Niseme wabillahi taufiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.